Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Rusha basi tena makofi na vigelegele kwa kazi Mungu amefanya kwa maisha yako. Mungu wetu ni mkubwa sana. Mwenye ananichunga na nakuchunga. Tunaanza janvier mpaka leo Novemba. Na mimi nampenda Mungu ametufikisha kwa Novemba. Tukaanza le 1er Novembre na leo tunakuwa le 30 Novembre. Kumbe mwenye pembeni yako hii nawe inaisha hii. Na mimi na imani ya kwamba Mungu wa Baba atakufikisha tena kesho le 1er Décembre na anakupatia le 31 Décembre. Hata madhabahu ya quartier inuke, hata madhabahu ya jamaa inuke, batake basitake, tunaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina wananiita Evangeliste Justin Paulin, Baba Dix, mtoto wa nyumbani. Hapa ni kwetu hapa. Ninamwoa shukrani kwa Mungu anatupatia tena siku ya leo kusimama kwenye madhabahu ya Roche. Na pia namwosha shukrani kwa baraza na baba pia ambao wameona ni vyema nami nisimame hapa leo. Mungu wenu awe Mungu wangu kwenye madhabahu hii. Mungu akubariki na wewe pia mwenye uko pale. Kubali kuja kusikiliza mchungaji mwema. Atasema nini tena kwetu mchana ama asubuhi ya leo. Mungu akubariki. Patia mwenye uko pembeni yako basi mkono. Shika hayo kwa furaha. Kamata hayo, mwambie hii maneno, mwambie hii mwaka. Mwambie kwa bidii, mwambie hii mwaka. Neema ya Mungu wa Baba anatupatia hayo. Ongeza tena akamwambie mwaka ujao kuko vyeniko hapo. Mwambie tu kuko vyeniko hapo na vitazala matunda. Rusha basi tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Mungu wetu. Tuna imani kwamba Mungu anatushindia hii mwaka, atatuvusha, atatuleta mwaka ingine, na ile mwaka tutaingia hapo, mchungaji mwema atakuwa pamoja nasi, na yote tutafanya yeye kama mchungaji mwema atayatasa. Usimwambie ni nini. Jua huyo rafiki ni nani na adui ni nani. Ni tena tu ya hii mwaka wanakuuliza habari gani, naambia mzuri, lakini kuko mzee siku inasema mchungaji. Kuko anazungumzia ile somo na baba akasoma Zaburi ya 23 mstari wake wa kwanza. Inasema mimi ndimi mchungaji, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Aho. Depuis jeudi passé nikajiuliza pourquoi Daudi aseme sitapungukiwa na kitu. Lakini alipana jibu mwanzo akasema sitapungukiwa na kitu sababu Bwana ni mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mumaisha taka sana Bwana akuwe mchungaji wako. Taka sana zaidi ya sana Bwana akuwe mchungaji wako. Mchungaji ni kazi kubwa, na haiko kazi ya kuparamia. Haiko kazi ya kulala na kulamuka na mimi nakuwa mchungaji. Haiko kazi ya kulala na kulamuka unasema na mie kesho ndakuwa mchungaji. Hapana. Kukuwa mchungaji ni kazi kubwa. Kuko mama mwenye hapa mwananielewa, kuko papa mwenye yuko hapa alishanielewa. Uchungaji ni kazi kubwa. Juu uko mchungaji wa nyumba yako, unajua kisi uchungaji ni kazi kubwa. Tutasoma kitabu cha Yohana sura 10 mstari wa 11. Yohana 11 hadi 14.
Sura 10
Twende pole.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Kristo yule kwa anaongea pale, aseme mimi ndimi ama mimi ndiye mchungaji Mchungaji mwema.
mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake.
ndio Mchungaji mwema hutoa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wewe nawe kala tu. Hautafuata na zambi ukisoma na unaikala.
Amina.
Bwana Ingine Kiswahili hutoa uzima wake kwa ajili.
Ya kondoo zake. Sio kazi ya mchungaji. Vya kukua vikue, kondoo ipone. Vya kukua vikue, hii kondoo ikule. Ndio kazi ya mchungaji. Heri yeye akose vya kukula, lakini kwanza kondoo ipate chakula. Na nilimpenda Kristo, hangesema ni mchungaji mwema na hajatuonesha mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano ya kwanza alifanya akaacha kiti cha enzi. Heri aache throne, aache mbingu ya oro. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashuke kudunia, kisha kufika kudunia haijakuwa mwisho. Kuna madharau inafuata, kuna fimbo zinafuata, kuna kutemewa mate inafuata, kuna shapo za miba zinafuata. Yote ni kutaka aoneshe mataifa ya kwamba yeye ni mchungaji mwema. Jua yeye ukule. Bwana Yesu asifiwe sana. Jua yeye, ndio maandiko yanatuambia Kristo yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Hauwezi kuwa mchungaji na hauna kifua ya kunyonyesha, utatufubalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vifua ni manyama, haiko vifua. Mchawi akizifika kwa anazitafuna sa parleje. Na kuna vifua ukiviona unasema hii ni vifua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini si wote wanaoongozwa na mchungaji kama yule ndio wanapokea maziwa ya kifua ile. Yeah. Hawakusilie, hakuna mpaka. Wewe ufanye yote tu. Wewe ufanye kama ni kunyonya tu zero unyonye, kama ni kunyonya tres zero unyonye. Metatizo tuko nayo shie sasa makondoo. Hatuyue yale. Hatujue. Kuna kazi ya mchungaji na kuna kazi za kondoo. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Pia na kondoo nayo inaweza kutoa uhai kwa ajili ya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi utatoa uhai wako, haiko ndio jinsi mchungaji atatoa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko namna jinsi wewe utatoa bidii yako kwake ama uchome wakati yako kwa mchungaji, ndio jinsi mchungaji atatoa. Maandiko yako wazi pale naongea, mchungaji hutoa uhai. Kutoa uhai maana yake ni kufa. Anajisacrifice. Sawa vile Yesu Kristo mchungaji mwema alitundikwa mpaka dunia mzima, saa hakuna mwenye hajui, akuwe mizilma, akuwe branhamiste, akuwe temwe, kila mtu anajua kama Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi. Ashie sasa kazi yetu ni kusikiliza mchungaji anasema tufanye, tutembee, na mchungaji yuko pale. Acha niongee hapo. Mchungaji mkuu ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kristo ndio mchungaji mkuu. Kisha Kristo mchungaji mkuu iko na wachungaji hapa kudunia, ndio na waitaka selile za wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Akaweka wachungaji wadogo. Wachungaji wadogo, unaweza kuwa mchungaji lakini juu yako kuna mwingine, ijapokuwa hajakuwa mchungaji mkuu. Na Waswahili wanasemaga kila bose ana bose wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kiliua leo makanisa zenye hazina Mungu ziliua makanisa na zikaua Ukristo ndani ya watu. Wakati wa zamani ulikuwa unasikia jina mchungaji, tuone mchungaji kusepake selpa. Kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi kubwa, tena kubwa sana. Lakini shida ya leo, sama revezi ilikuya, wakaanza kamata mchungaji kama mtani wao. Ijapokuwa mchungaji haiko mtu wa kuchezesha, haiko mtu wa kuzoea.
Unaweza msogelea lakini kwa heshima. Unaweza muongelesha lakini kwa heshima. Unaweza kala naye lakini kwa heshima. Napenda wachunga kondoo ama niwaite banani, wafunga mbuzi, tunawaita banani, ba berger, yote tu ni mchungaji. Niko tafuta Kiswahili itaeleweka hapa. Bangere kubamushi twende vile. Hakuna siku takutole mungere kwa kulia msahani ya mbuzi. Utamuonaka msahani ya ile mbuzi hautamuonaka, msahani ya ile ng'ombe hautamuonaka. Lakini Mungu alitupatia wachungaji wema jamani. Kwetu kuroshe, kama ni sahani moja tunakula, kama ni meza moja tunakula, na njia moja tunatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kundi fulani mkanisa, tumia akili. Haiko jua alikupa kwaya uiongoze, njoo uone saa vile naonesha kwa mchungaji saa vile baba yetu Songa. Hapana, uko mchungaji mdogo sana. Wewe kazi yako ni kuchunga tu ile kikunji uliongoza, baadaye ulete raporo huku. Bwana Yesu asifiwe. Haiko jua alikupa hayo, alikupa hayo, sasa ikuwe yako, uibebe kisha unapenda. Mchungaji mdogo mzuri hawezi fanya kitu bila kuuliza Bwana wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi fanya kitu bila kuuliza Bwana yake. Na ndio maana watoto wenye walifunzwa na mtoto mwenye alifunzwa na mtoto wa akili hawezi toka munyumba wala ajitembeze bila kuambia mzazi wake pia, kwa sababu mzazi wake naye ni mchungaji kwake. Wenzake hutafuta mapenzi yake mwenyewe. Angeupatie mtu akuchungie kitu, baadaye aanze kuwa anafanya retreat. Jua kama huyu mtu huyu kuko vyeko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu na kazi yako ni kusikiliza mchungaji, na kazi ya mchungaji ni kusikiliza visionnaire wake. Acha ni Bwana Yesu asifiwe sana. Iko mchungaji juu kuko mwalimu weka mchungaji, lakini haiko mchungaji juu alijifanya mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome andiko hapa nimalizie hapa. Fungua Biblia yako, soma Samueli wa kwanza 16:11. Tusikie kwanza habari za Daudi hapa. Daudi alikuwa wa mwisho mwapo, mchunga kondoo. Soma Samueli wa kwanza 16:11. Ndio. Hapa bote hapa njo batoto yako.
Wapo hapa.
Eske bote hapa?
Naye akasema, amesalia mdogo wao,
Naye akamwambia kuna salia mdogo. Eh bwana, njoo ukifunga tu mekuko kitu anamuita kwanza mdogo, kisha mshusha kwanza na mdegrade, maana yeye ni mdogo wa wote. Wewe ulikatala wa kwanza, ukakatala wa pili, unakatala wa nne, wa tano, wa sita, utatolewa sawa. Acha nikwambie, Mungu haangalie kama mwanadamu. Jamaa yako iko na kuchukia tu uko gisi huko leo, lakini saa moja wewe njoo utabafanya kesho wakanyage nje ya hii nchi. Kanisa yako iko na kudharau leo, saa moja wewe njoo utakia tupigia mire hapa leo kesho. Saa moja korale iko na kuchukia, mesa moja ndio utapatia mstitio kesho. Ndio maana usidharau mtu tunamuona hivi leo. Kanga mwa foto, ambia kanga mwa foto. Tiane kule, nani amutie hapa? Nani wake? Nani wake? Mlikuwa mnamjua? Tumjuie wapi? Nadeja akavuma, Watuta akavuma, Mama Joyce akavuma. Kumbe kuna mwingine mdogo mwenye wewe hauyaona, lakini Mungu wa Baba alishamuona. Na ndio maana nilimwambia Cedric asipandishe mabega, sababu naye kungali mwingine mdogo mwenye Mungu yuko naona. Mnyumba ya Yesu. Mungu iko na bezo ya mchungaji, iko natafuta mchungaji mwataongoza Israeli, lakini anakiangalia kwanza hii peti mchungaji Sauli inatani zoea haiwe kama leo ngoja muoneshe kama mie niko Mungu. Mimi napendaka Mungu, Mungu afanyake remplacement sa mwanadamu. Mwanadamu leo anafanya remplacement anakutosha 25, lakini kutoka yako kukiti ni 2030 na alishaleta mtu pembeni yake wa kuangalia uko natumika juu siku utatoka ayuwe atatembea ae.
afanye correction.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia mnyumba ya Yesu, anaambia Yesu, leta watoto wote. Banaleta wa kwanza Eliabu. Sasa bwana shefu Samueli alimwangalia, kaangalia burefu, kifua, akasema na merite huyu, na Goliath atasikilia kumoto. Huyu anastahili huyu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anastahili. Sasa alitapenda kutia mafuta, Mungu akamwambia hapana mzee, mimi ni Mungu, lakini siangalie kama mwanadamu. Ule hapana, ule hapana. Acha nikwambie, jamaa yako na jamaa yangu hatujajua nani ataiinua. Ndio maana nasema na watu mzuri, acha mafiera. Hii bazee uko na vale sikudanganye. Kuko walizivala mbele yako na wakazikwa nazo na leo zikachanikia mkaburi. Ile masipero uko na vala, acha mkaramusi. Acha. Hakuna kwa zitakupeleka papa. Mungu ndio anajuaka. Haiko. Bwana Yesu asifiwe. Haiko juu akipiga magoti ndio atakufanya kiongozi wa evangelist. No, Mungu mpaka achagule. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko juu uko nakuya na sape ndio sina kwa mama communautaire, mama communautaire wewe communautaire ni papa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka Mungu yeye pekee afanye nini? Achagule. Hata ikuwe miaka, lakini atachaguliwa tu. Maagizo ya Mungu kwa makanisa ya Roche yanatuambia hivi. Aseme mtu akikubali au mbele hata mumupe huduma, mfunge kwanza miezi 5 6. Muko naomba. Muko pourquoi Mungu alisema asikuwe mbegu ya mubaya mpaka mie Mungu nimchagule kuingia. Na kuna wengine wataingia wataikala, lakini hawatabakia kwa sababu si wa kwetu. Wa kwetu atabakia na ataikala. Na acha nikwambie, mtoto wa Roche sipigani yake cheo, lakini acha Mungu akupe cheo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na vya macheo, Mungu akupe cheo. Na Mungu wetu akatuambia kazi ya mtu yo peke, yo peke imupe nini? Imupe jina. Ndio wakuta baba yuko anashita archbishop. Yeye ndio anajipanga. Wewe unaangalia kazi ya archbishop, yuko anafanya kazi ya kishemasi. Ile yenyewe unafanya huduma yake ukiangalia, hii shemasi ndio anaweza fanya hii. Na sasa mtoto wa Nikodemo wa Roche anamshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuko nyumbani niliingia hapo hapa kuroshe kwa watoto ya Roche mbele balale yuko na ubiri. Nikakaa. Ile kifua ya Eliabu Mungu hakuiona. Ukubwa ya Abinadabu Mungu hakuiona. Ukubwa ya Shama Mungu hakuiona. Kuko wanazania mafisi yenyewe ndio wanafanya jamaa iendelee. Kuko bafisi yenyewe mabikichwa. Na kuko mkate ni bichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haiko juu uko tu gra. Lakini jua kama kuna vingine Mungu anagabulaka atanifanya nikuwe mkubwa kwako. Haiko kila kitu mzee. Haiko kila kitu. Tunaweza kuwa kanisa moja mimi hatuko sawa. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Tunaweza kuwa baraza moja na hatuko sawa. Tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kuwa anakalaka kwa madhabahu. Wewe unadhania si uwepo tu inashukaga juu Mungu wa baba iko. Lakini sasa kuna uwepo kushuka juu, kuna presence ya mtu wa Mungu anasimama kwenye ile madhabahu. Ukimkimbiza kwenye ile madhabahu utajuta kwa nini nilimkimbiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aseme Mungu akamwambia wale wote hapa, akauliza Yesu kwanza, Yesu panatosha. Asikungali kapesi kamoya hivi. Kapesi kamoya hivi. Toka Daudi. Leta kwanza hayo, akaenda leta shefu. Acha nikwambie, Mungu akufanye renyo zote za kwenu zikuwe zinasimama kama uyafika. Mungu akuweke juu ya jamaa yenu, Mungu akuweke juu ya familia yako, Mungu akuweke mkazi yako, akuweke juu, akupandishe hii milima. Baba anasema sai, akufikishe mpaka kusomee. Mungu wa Baba akupandishe ngazi juu ya ngazi, penye walikuwa na kuwazia jinsi ya huko leo, bakukamate foto. Funga tena mikono.
Niko na besoin nikuwe fulani kesho. Fanya kazi. Pigana sana. Pambana sana. Kuko kitu inanitiaka moyo ni unabii ya baba. Tajiri wa mwisho mroshe atapata nini? Suseme moto yake personnel. Kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha ya pili aseme ukikuwa na nyumba, nyumba yako tia na shamba ya wageni. Mimi nenda natia Mungu mdeni. Niko namwambia mie yangu mbele nikabule mashamba ndasema kwa ya wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ilifo kupitia mkichwa na vitumikia hapana tu amen. Chambulia Waingereza say I receive. Na unaenda funga mikono kunyumba. Tumika. Bakaleta Daudi. Asesa tu Mungu aliona Daudi, akamwambia Samueli, twala ile mafuta yako ya pembe, weka juu ya Daudi. Acha nikwambie, Mungu asikuache mu maisha huko hapo. Mungu asikuache. Akubadilishie historia ya maisha. Akupe kibali mbele ya watu walikuwa wanakusarau. Akupe kibali mbele ya watu walikuwa wanajifanya makubwa kwako, Mungu akufanye mkubwa mbele yao. Akufanye kesho wakupigie mikono ya furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ase Daudi akachomoka, Samueli naye akasimama. Mchungaji anapatikana. Mchungaji hachaguliwake hivi hivi, ni mpaka Mungu aseme. Tu kuna mchungaji bakikupa hata kunyonyesha hana kifua, unafu na ulikuwa na mchungaji. Wachungaji wengi wako wanapoteza watu ijapokuwa wapeleki katika njia ya Kristo. Unajua objective ya kupokea mkanisa haiko pokea nyumba, haiko pokea magari, lakini objective ya kanisa ni sote tufunzwe njia ya kwenda mbinguni, vingine vinafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kazi ya mchungaji na baraza yake ile, kutufundisha shie njia ya kwenda mbinguni, na shie ni kusikia na kutii. Sasa mchungaji yuko tayari kukufa kwa ajili yako akiona mtu anataka kupoteza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuzikia kwa mkanisa juu ya nini? Unashirikiaka mwenzako mshirika juu ya nini? Hakutakuwaka mavi ya mubaya mferme. Mferme. Hamutakuwa mavi ya mbaya. Ng'ombe alinyamba pale, mbuzi ananyamba pale, kondoro ananyamba pale, wote wanachanga mavi yote pale. Unadhania ule mchungaji atatupa mavi? Anagonjwa akufe. Anajua kama mwai mavi muko faida ya mlimaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwai buchafu muko faida ya mlimaji. Ndio nilitaka kuambia kinywa mubaya unajua, kinywa ya uchafu unajua na kuwaka mbele yako kusema sema mingi. Acha haya sikupunguzie mwendo. Nani mbolea kukusaidia kupanda kiimani. Acha haya kutete, acha haya kutukane, acha haya kusarau, acha haya poposhe sana, akusaidie kupanda ngazi kiimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kazi ya mchungaji ni kututumikia. Kama kondoo zinapaswa kula leo, kanendaka zikulisha chakula na senkere analamuka. Anaenda senkere zinakula mayani, anazichunga mpaka zimalize kula, anarudisha tena. Mimi napenda sasa mchungaji. Hapa ndio nilielewa kitu mbele. Na kuko kisa naweza kuwa mbele lakini wala hakuwe nyuma. Lakini anajua mwai makondoro, kuko kondoro moja inaikala mbele zenzake zinaifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nakutaka kondoro moja iko mbele. Ikidevie kansa yo na zingine ziko zinaenda paysage. Make zote ni kansa yo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio zote tena zirudie paysage. Entre hii ya mwisho wala hii ya kwanza igeuke ikamate njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Me probleme yetu shie hatuko tunafuata tena mchungaji, tunaanza jiongoza. Tunaanzaka jiongoza. Tuache watuongoze, tushiziongoze. Usipokubali kuongozewa na wewe, maongozi yako haitakuwaka na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikataka deporte niongee niseme hivi, Mungu mkuangalia mchungaji anaangaliaka kwa wakati, haiko kulala na kulamuka. Anaweza angalia, nikipatia huyu mama mariage leo hayakuwa na kapasiti ya kuchunga ndoa, kesho ataibomoa. Ijapokuwa ni mchungaji wa nyumba yake. Kumbe ilifoni mwachie kwanza muda, aingie mu masomo, Tengeneze, mimi namalizia hapa. Atengemane, achatengemana atapata ndoa. Ndio maana usikuwa unalalamika ndoa ndoa, ijapokuwa wewe peke kwanza uangalie sike comportement yangu mie peke mimi na merite hii ndoa. Kama ya merite tengeneze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka Kristo sasa alikutana na Petro. Alikuta Petro yuko anavua samaki. Lakini sasa alipatia Petro titre, akampatia tena titre ya kuvuaji. Kumbe Mungu anapatiaga mtu titre sawa sawa na kazi unafanya. Njoo akamwambia mvuvi, unapenda nawe akupe nini? Na uyaonesha kwanza kazi. Onesha kazi. Kisha wakupe onesha kazi wakupe jina. Bakuite moyo tu na merite kukuwa moya. Bakuite kiongozi wa korale tu na merite. Hapana kupiga kwako naongoza vita na wewe unataka capacity ya kuiongoza. Mimi nakatalaka ile attention nasemaga sasa heri kuongoza ng'ombe 100 kuliko mtu mmoja. Mimi nikatalaka. Sio kama na mimi nakuwa mpumbavu, lakini nikatalaka. Kwa akili zangu na ikatalaka. Kumbe nikikushauri wewe basi ufukuze watoto yako, ulete mang'ombe munyumba uziongoze. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ni mtu na nyama ni nyama. Nyama haina akili. Mtu iko na akili. Unaweza ongea na mtu na mnapatana wala msipatane. Sasa mtu unafurahia tu ile kusema tena naipiga fimbo. Usisahau kama ta mchungaji wa ng'ombe, mkono ya kushoto na ya kuume na kuwaka na fimbo na ya kushoto iko wazi. Ni kusema amani iko huku na huku kuna fimbo. Ukitaka kuleta magaragazira na kupiga fimbo. Ukitembea kwa mstari tunaenda fimbo. Ndio kazi ya mchungaji. Anakuwa katikati. Taka sana Kristo awe mchungaji wa maisha yako. Leta kyako kyote kwa Yesu, mfanye mchungaji. Anachunga kwa amani, anachunga kwa salama. Kwake hakuna mashaka. Ukiweka kwake jua kwamba uliweka kubanke ya bien. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwake akuchunga jua kama uko na kaka security wa bien. Wengi walitafuta wachungaji, wakaweka makaka security ile tano kumlango, lakini hawakufungia magonjwa mlango badi. Palifunga mwizi asiingie, lakini hawakufunga malaria isiingie. Palifunga mwizi asiingie, me hawakufunga balle perdue isikukute mnyumba. Taka sana Yesu akuwe mchungaji wako asubuhi ya leo. Jitwike kwake na atajitwika kwako. Anasema hivi, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio wataniona. Kumbe usipompenda Kristo naye hawezi kukupenda. Unajua kinatuma tunashindwa kwa masomo. Njoo upende prof ya matematiki na kisha uweze matematiki uiweze. Uiweze. Nikamwambia hivi mtu mmoja jana ni motari mkazi. Nikamwambia Kristo ni mchungaji. Ule bwana ni manyonga. Na vile ni mchungaji, hata mali yetu tunaweza kumchungisha. Juu kazi ya mchungaji ni kuchunga kila kitu. Akaniambia nyinyi waporo mnafundishaga mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Kristo haiko mchungaji lakini Mungu ndio mchungaji. Nikamwambia sasa niko mkazi, tusibebane mbali. Nitafute. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia Kristo ni mchungaji mwema. Akikuchunga maisha yako inapona. Na hawezi kuchunga wewe peke Papa Cedric. Mungu akikupenda wewe Cedric atakuchungia na vyako vyote. Atakuchungia na vyako mzaliwa wa kwanza mpaka kizazi cha nne. Njoo Daudi aseme sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Kisha naongeza wala uzao wake kuomba mkate barabarani. Taka Kristo awe mchungaji wako na usimame kwa msimamo wako. Kristo akikuwa mchungaji wako unapona. Na mwingine ananiambia, sikia sasa mama naye ananiuliza hapa, nimalizie hapa nikujibie mama. Asa sasa Pastor Songa yeye yuko mchungaji. Pastor Songa ni mchungaji mdogo. Njoo mwatatupaniaka rapport. Ye balimutuma tu. Iko sasa kisu kienda mkazo unaachaka muleshi. Nichungie batoto. So unarudia unauliza aba batoto walishinda aye. Anakuambia mmoja aliendesha, mwingine gripe ilimsumbua, mwingine na mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kisha prewe kumupa rapport. Yeye sa vile mchungaji mkuu shefu wako anatafuta madawa. Kazi ya dawa iko tena yako. Yeye anakuambia nimpatie dawa gani ile shambo? Nilimpatia Mathayo, nikamwambia Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu, Akavaa mwili na hivi hivi. Njoo vile, njoo vile. Asa njoo mwisho, na nikamwambia mwisho abatiziwe. Juu Yohana anasema aseme atakayeamini na kubatizwa ataokolewa. Ulimwambia vyote, ndio alisema haya. Njoo ile, njoo kazi ya baba Pastor Songa. Kisha mwisho naye Mungu anamwambia okay, hauna problem. Baba akatuambia hata Yesu naye Mungu alimwambia nilikupa 12, mbona 11 hii? Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hautaheshimu Mungu na uyaheshimu Pastor Songa. Mbele uheshimu Mungu, heshimia Pastor Songa. Heshimu hii baraza, hata kama habajanena neno juu yako, Mungu ataifanya. Kwa sababu anajua kama uko chini ya mafuta ya mtu fulani, kiongozi fulani, malaika fulani mwenye yeye aliweka pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukidharau mchungaji Songa, unaanzia pale unapanda unadharau baba na unadharau na Mungu pia. Kumbe kazi yangu na kazi yako ni kusikiliza nini mchungaji anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini mchungaji anaongea? Na ninamaliza. Mungu akubariki na abariki neno lake kwangu na kwenu.